Yes, mtazamaji, tupo katika mwendelezo wa kutoa listi ya vinavyoendelea ama listi zinazotolewa, na leo nimekuletea listi ya matajiri tano bora nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye listi zetu. Nitaanza na namba 5, namba 4, namba 3, namba 2 na namba 1. Namba 5, mpenzi mtazamaji, amekamata Abdul Azizi Abood. Huyu ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mfanyabiashara wa mabasi, ni msafirishaji, anasafirisha watu mikoa tofauti tofauti. Umri wake ni miaka 65 na huyu ameingia katika chati ya matajiri bora nchini Tanzania na amechukua namba 5. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa trilioni 2.8. Moja kwa moja twende namba 4. Namba 4 ameshikilia tajiri Rostam Azizi. Rostam Azizi ana miaka 59 na anafanya biashara zake hapa nchini Tanzania na ni mkurugenzi wa makampuni tofauti tofauti hapa nchini na anakadiriwa kuwa na utajiri wa trilioni 2.9. Moja kwa moja twende namba 3. Namba 3 ameshikilia Ali Mafruki. Ali Mafruki huyu ni Mtanzania na ni mzawa wa Bukoba huko mkoani Kagera. Huyu ana miaka 66 na ni kiongozi wa makampuni tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na ni CEO wa makampuni kadhaa kadhaa huko nchini Kenya, na utajiri wake, asilimia kubwa ya utajiri ameupata huko nchini Kenya. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa trilioni 3.9. Moja kwa moja twende namba 2. Namba 2 ameshikilia mzee wetu huyu Said Salim Bakhresa. Said Salim Bakhresa ana umri wa miaka 75 na ni mzaliwa wa Zanzibar. Biashara ameanzia Zanzibar ilivyokuwa, akaja Tanzania bara, sasa anafanya biashara Afrika nzima. Ni mkurugenzi wa makampuni ya Bakhresa Group. Huyu bwana mkubwa anakadiriwa kuwa na utajiri wa bilioni 3.78. Moja kwa moja twende namba 1. Namba 1 ameshikilia tajiri Mo Dewji. Mo Dewji almaarufu Mo ni tajiri na ana umri wa miaka 49. Ajabu hiyo, kijana mdogo lakini ni bilionea na ameshika namba 1. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa trilioni 4 pesa za Kitanzania. Na nikukumbushe pia Mo Dewji amewahi kuwa mbunge huko Singida. Baada ya hapo akachomoka kwenye ubunge akaenda kwenye biashara, na sasa hivi amesimama kwenye biashara na biashara ndio hiyo inamlipa kiasi. Kwenye listi ametoka akiwa ni tajiri namba 1 nchini Tanzania. Asante mpenzi mtazamaji.